This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Kize Master. Niambie Kize.
Nisikilizie kidogo kwanza, alafu nitakupanga bwana.
Kize, leo ni siku ya kumpa maua Professor Jay.
Oi.
Nadhani umefanya ngoma nyingi sana na Professor Jay. Natamani uzungumze machache kuhusu Professor Jay.
Sina mengi sana kuzungumza, lakini leo ni moment ambayo ni moment kubwa sana ya ambayo mara nyingi nilikuwa nikikaa nikiojiwa na wasema bwana Mungu amsaidie ndugu yangu arudi tena kwenye hali yake, tukutane tena pamoja. La leo Mungu ni mkubwa, Mungu amebless. Tupo naye tena profesa ana energy kama kawaida, nimemuona tena kwa mara nyingine katika nafasi yake tena kama vile profesa alivyokuwa mwanzo. Yaani hata mic inaweza tukashika na tukakichafua. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana ambayo siku ambayo mimi nilikuwa naiomba siku moja ije kutokea, na leo Mwenyezi Mungu ameniitikia dua zangu na wito wangu. Kwa hiyo nafurahi sana na nashukuru sana.
Sasa tumeona kama hivi mwitikio umekuwa ni mkubwa, mastaa mbalimbali ambao wanamfahamu Professor Jay.
Mwitikio ni mkubwa sana, mwitikio ni mkubwa sana, ingawa najua kabisa kuna watu wengine wengi wamemiss na walitamani pia kuja, unajua zile, lakini tuseme tu unaona sehemu yenyewe pia ni ndogo, tungesema tuitwe watu wote ingekuwa ni fujo sasa hapa, kwa sababu ya profesa kama inavyojulikana na watu wengi wanamkubali, wasanii wengi wanamkubali, ana marafiki wengi. Kwa hiyo mimi mwenyewe kwanza nimefarijika, nimeona ni mtu nimepewa na thamani kubwa sana kwanza ya kuja kushirikishwa kwa kumpa maua yake leo Prof Jize.
Sasa labda chemistry yako wewe na Professor Jay miaka hiyo ilikuwaje?
Inajulikana chemistry yetu. Sisi mimi na profesa tukikutana hatujawahi kufanya, hatunaga baya. Walaia wenyewe wanajua mangoma yetu tukigusaga, tunapogusa tunakanyaga.
Sawa, nakumbuka goma lako la starehe, au sio? Nakumbuka goma lako la starehe ni goma ambalo lilienda mbali kweli kweli. Hebu niambie bwana, feeling ilikuwaje mpaka ukaamua umshirikishe Professor Jay mle ndani, au sio?
Hisia zikopo ni hisia na ni nyimbo zangu mimi nyingi za hisia, lakini ile nyimbo kutokana na jinsi ilivyo nikaona kabisa kwamba nimweke Professor Jay kwa sababu Professor Jay ni mtu ambaye niliona kabisa kwenye ile nyimbo atafiti, umeona atafiti kama dokta. Kwa hiyo akawa kama dokta pale akafanya hiyo kitu.
Tumeona baadhi ya wasanii ukiamua kuwashirikisha kwenye ngoma huwa hawajitoi kama tulivyoona kwenye Starehe, namna Professor Jay alivyojitoa. Hivi kwa nini wasanii wengine ukiwashirikisha kwenye ngoma huwa wafanye vizuri?
Wasanii wengine ndo kama hivyo kujitoa, ujue kwanza kuna ile moyo guts. Mimi Professor Jay nafanya muziki, yani ule muziki tuliofanya kwanza yeye tulikuwa tunafanya kwanza ni washikaji sisi. Ni brother afu ni washikaji, kwa wanafanya kile kitu kwa upendo, kwa mapenzi. Umeona? Kwa hiyo vile vitu ukivifanya kimapenzi unajikuta unatengeneza kitu kizuri na unaitendea haki, huwezi kuwa na kinyongo au na kitu fulani cha kukunja ndani yako, labda huyu mtu nitamtoa au labda vipi. Kwa hiyo kazi kwa nafanya kwa mapenzi makubwa sana. Yeah.
Nakumbuka zamani namna mlivyokuwa mnaendesha muziki wenu wa Bongo Flava. Namuona bosi Kusaga.
Boss mambo ni
Bosi Kusaga, unaweza kuzungumza neno kidogo? Sawa sawa. Sawa sawa.
Ongea, tuongee na bosi kwanza. Ongea na bosi.
Bosi Kusaga, shikamoo.
Naam, marhaba.
Sasa leo ni siku muhimu kabisa ya kumpa maua mkongwe Professor Jay ambaye kafanya mambo mengi makubwa kwenye muziki wa Bongo Flava ya Tanzania. Natamani kupata maneno machache mzee wangu Kusaga uzungumze kuhusu hilo. Karibu.
Okay, mimi kwanza nimshukuru Mungu, lakini ni lazima tukubali Professor Jay amekuwa na mchango mkubwa sana kwenye taifa letu, na kama unavyojua ni watu wa mwanzo kabisa kuingia kwenye hip hop kwa Tanzania, which was very difficult kwa sababu watu wengi walikuwa wanauchukulia mziki wa hip hop kwa Tanzania kama mziki wa wauni, lakini ukiangalia amegusa nyanja zote, nyanja za elimu, nyanja za siasa, raha, starehe na kila kitu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema ni mtu ambaye amechangia kwa kiasi kikubwa sana kufungua milango mingi ya watu wanaodeal na hip hop kwa Tanzania. Kwa hiyo ni lazima apewe maua kabla hajachomoka. Na mimi kila siku nasema mtu akichomoka ndio alikuwa mzuri nini, lakini yeye ana deserve kupewa maua makubwa sana kwa kazi aliyoifanya kwa nchi yetu.
Asante.
Asante sana. Nirudi kwako Feruzi. Nadhani unaona sasa hivi namna muziki ulivyobadilika.
Yeah.
Zamani wasanii mlikuwa mnaimba muziki ulionyooka, lakini sasa hivi muziki umekuwa na gumzo, matusi, vijembe vingi ndani yake. Kitu gani ambacho kimebadilisha muziki sasa hivi?
Muziki sasa hivi umebadilika, ni kama unavyoona generation iliyokuja tofauti, vitu vinavyokuwa kwenye mitandao tofauti, na social network kama unavyoona ndo imeshika sasa hivi. Kwa hiyo ndo vitu mbona vinakuwa vilipo kwa design hiyo, kwa sababu generation nayo zinabadilika. Yeah.
Sasa hivi wasanii wengi wanaimba nyimbo za mapenzi. Ukiwauliza wanasema kwamba nyimbo za mapenzi ndio nyimbo ambazo zinauza zaidi. Hii imekaaje?
Ni fikra tu za mtu na jinsi ilivyo, lakini sidhani kama nyimbo za mapenzi ndo nyimbo za kuimba siku zote. Kuna nyimbo zenye aina nyingi watu wanaimba duniani. Najua kuna nyimbo za kuhamasisha amani, kuna nyimbo za kuhamasisha masuala ya afya, kuna nyimbo vitu vingi vingi, kuna nyanja kubwa, uwanda mkubwa wa kuimba. Kwa hiyo labda wasanii tu wameamua wenyewe kukaa kwenye box yenyewe hiyo moja tu ya mapenzi.
Kwani ukiimba nyimbo ya siasa sasa hivi utauza ama hautauza?
Yeah. Kwa nini usiuze? Kwani huoni kama siasa jinsi ilivyo ilivyoshamiri nini? Kwa hiyo ni the way tu utakapozungumzia, unazungumzia vipi na the way utakapofikisha ujumbe wako. Kwa hiyo kila sehemu, kila nyanja, the way utakavyoelezea watu wapo wa design hiyo wanaotaka kusikiza vitu kama hiyo. Yeah.
Zamani mlikuwa mnashirikiana vizuri, ukiomba kolabo kwa msanii fulani anakupa kolabo bila shida. Sasa hivi kuna hii njia ya kuvimbiana, ukiomba kolabo kwa msanii fulani anaonyesha kama hajakuelewa vile. Hii imekaaje?
Ndio hivyo, inatokana na mtu mwenyewe uelewa wake, umeona, inatokana na uelewa wa mtu, lakini mwisho wa siku collab inatokana na mtu mwenyewe anavyoona relate na mtu, labda hata kazi yake ana maono gani, naona basi nimshirikishe msanii fulani niimbe naye, vitu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Zamani mlikuwa mnatozana pesa kwenye kolabo,
Hamna, hapana, hapana.
sasa hivi ndio wasanii wanatozana pesa bwana, bila
Yeah. Muziki unabadilika mzee. Si unajua muziki unabadilika, mambo yanabadilika. Kwa hiyo ni kutokana na makubaliano tu, kama mtu kama mshikaji wako na kama mshikaji, kama mtafanya kama biashara pia yote hivyo yani. Bana, usinioje sana na wai bwana, na wai.
goma limetoka Teamo na Chameleone,
Lishatoka goma, lipo YouTube sasa hivi.
au sio?
Watu waende wakaangalia.
Bwana, huyo ni Kize Master Feruzi amezungumza machache kidogo kuhusu siku hii muhimu kabisa ya kumpa maua yake bwana Professor Jay. Hao ndo wasanii ambao wenyewe walichonga njia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Bwana, shukrani sana, au sio?
This is Rayvanny V Vanny Boy. Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.